Bwana kaka, mambo vipi?
Poa na wewe?
Fresh. Kwa majina wewe unafahamika kama nani?
Naitwa Frank Kidelele.
Frank Kidelele. So sisi tunataka tujue kuhusiana na swala la barabara ya Mlimba kutoka Mlimba mpaka Ifakara. Wewe unafaidika nini na barabara kutoka Mlimba to Ifakara, lakini unaizungumziaje?
Barabara ipi kwanza?
Barabara ya kilomita 150 kutoka Mlimba to Ifakara, barabara ya lami.
Barabara hii ya lami kwanza tutambua ni barabara mali ya serikali, alafu inamilikiwa na TANROADS. Sasa swali hilo sijajua unaniuliza katika upande wa TANROADS au unaniuliza katika maslahi ya sisi wananchi au katika serikali.
Mimi nakuuliza kuhusiana na maslahi ya wananchi kwa ujumla.
Maslahi ya wananchi katika awamu gani? Kipindi cha masika au kipindi hiki cha masika kuanzia wa 12 mpaka wa sita au wa sita mpaka wa 12? Kipindi gani unaniuliza? Maana kuna vifuku, kuna aina mbili za vipindi. Kuna kipindi cha kwa mfano saizi inapitika, lakini masika shughuli tunakutana nayo sisi wazaliwa wa Mlimba, na ni kweli inatutesa. Sijui wewe unaniuliza kipindi gani?
Basi sisi tunataka tujue kwamba vipindi vyote barabara ya Mlimba yenyewe au wewe unafaidika vipi katika awamu zote kwa barabara ya Mlimba?
Kiukweli kwenye barabara ya Mlimba da mambo magumu hasa. Tuseme tu anakwambia chura anapenda maji lakini sio ya moto. Sio, umenielewa? Ugali wa wali wa msibani mtamu msiba ukiwa kwa jirani. Nadhani utanielewa. Alafu msiba mzuri chizi, afu chizi anafurahisha akiwa atokei kwenu. Yaani ukimuona anatembea uchi lazima ufurahi, lakini akiwa anatokea kwenu afu ukaona mtu ana kwamba mtu ana mzi yake ule chizi, lazima uumie. Sisi wana Mlimba hasa tunaotokea Mlimba kisiwani Masika hapa, shughuli ya barabara tunaijua kifupi na tunaendelea kuvumilia, lakini sasa utasemea wapi na utaongea kwa nani? Nikuulize wewe, utasemea wapi? Utaongea kwa nani? Kila ukisema tunaambiwa iko kwenye mikakati, ipo kwenye mikakati, ipo kwenye mikakati. Haya, utamuuliza nani? Kitu ambacho tunaweza kuishi nacho hivi hivi kama kilivyo. Tunatakiwa tuombe Mungu. Mungu ndo anayejua na ndo aliyotuleta na ana makusudi yake kwa nini tumekuwa hivi. Kwa hiyo hata nikiongea sana mimi haitanisaidia kwa sababu kuna wenye mamlaka ya hii barabara na wanajua na kupita, wanapita kila siku kwenye hii barabara. Utasema nini? Unatakiwa kuwaachia wao wafanye, watende, na wanajua wanachokifanya. Inawezekana wana mazuri wanafanya nini, wanatuendea. Kama usemi wao wanasema kula mtoli, nyama ziko chini, lakini kifupi tunateseka, kifupi tunateseka, barabara tunateseka, na hasa masika. Saizi kidogo unaweza ukaenda Ifakara, lakini masika tunakuwa kisiwani. Kama kipisi hakipiti, basi sisi tuliokaa hapa tunafiaga hapa hapa, ila wao wanalijua. Sasa tutasemaje? Utamuongeleza nani? Kitu ambacho wanatakiwa uwaachie wao walitende, walione, na kwa sababu wanalijua. Sina la kusema, nitaongea mengi nitaharibu. Alafu nyuma yangu mimi kuna watu wananitegemea wengi sana. Leo nitaongea kwa maslahi ya kukufurahisha wewe au kuwafurahisha watu watakayenisikia, lakini kesho nitaumia peke yangu, si umenielewa? Kwa hiyo viongozi wanapita na wanalijua na wapo, ila tuwaachie wao. Inawezekana wana vitu wanavitengeneza ili tupate barabara. Mengine yote sina cha kuongeza. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba chura anapenda maji lakini sio ya moto, na ubwabwa wa msibani mtamu ukiwa msiba upo kwa jirani, na chizi anafurahisha akiwa atokei kwenu. Nimemaliza.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.